Na mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na couple ya Harmonize na KAJALA, hususan baada ya kurudiana, na hii ni mara ya tatu sasa hawa wawili wanarudiana, kwa sababu walikuwepo katika mahusiano wakaachana. Na raundi ya kwanza bwana ilikuwa mbaya kweli kweli. Tunakumbuka kwamba waliachana kwa sababu ya Harmonize kumtongoza Paula ambaye ni binti wa KAJALA. Umeona bwana? Na alimtumia mpaka mavideo yale yakasambaa sana huko mitandaoni. So ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vilimake headline, lakini pia vile vile at the same time vilitia doa kubwa sana katika hii relationship, lakini pia katika brand ya Harmonize Konde Boy. Lakini pia baada ya hao yote kutokea ni kwamba baada ya kutengana hawa wawili tukaona Harmonize aka move on, akawa na msichana mwingine lakini akaachana naye. Alikuwa na msichana wa kizungu anaitwa Brianna, akaachana naye, akaamua kurudiana tena na KAJALA, na alimplease kweli kweli, yani alimplease kupitiliza, alitumia fedha nyingi sana ili mradi tu aweze kurudiana naye, na kweli alifanikiwa. Tunakumbuka alinunua Range Rover mbili, alilipia bango pale Kinondoni Manyanya pale, ambapo unafahamu kabisa kwamba kuweka bango pale ni takriban kama milioni 13 hivi kwa wiki. Umeona bwana, lakini Harmonize aliliweka lile bango lilisota pale almost mwezi. Umeona bwana, kwa hiyo ni fedha hiyo inatumika, alinunua magoldi, maua na mambo mengine kibao. Lakini pia at the end of the day KAJALA akarudisha moyo nyuma na akaamua kurudiana na Harmonize. Na tunakumbuka jinsi ambavyo Harmonize alivyokuwa yuko speed kweli kweli kumimpress au kumfurahisha KAJALA. Tunakumbuka kwamba kuna tetesi zilisambaa kwamba alijenga fensi katika nyumba ya baba mzazi wa KAJALA, inasemekana hivyo, lakini pia aliingia gharama ya kumfungulia duka Paula la nguo na mambo mengine mengi ambayo yamekuwa yakisemekana huko mtandaoni. Lakini pia akafika mbali, Harmonize akamvisha pete KAJALA kabisa, lakini at the end of the day wakaachana tena. And then Harmonize aka move on kwa Poshi, KAJALA naye pia akaonekana kama vile ali move on. Tunakumbuka alinunuliwa gari na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day tumekuja kuona kwamba kumbe kila mtu alikuwa yuko single baada ya Harmonize pia naye kuachana na Poshi, and then tumeona wakiwa wana hang out hapa na pale, lakini hawakuamua kurudiana officially. Lakini hivi karibuni ni kwamba ameamua waweke bayana kwamba wawili hawa ni wapenzi kwa mara nyingine tena. Sasa Dr. Kumbuka bwana amekuja kutoboa siri nzito kweli kweli. Tunamfahamu Dr. Kumbuka ni moja kati ya watu wa karibu mno wa Harmonize. Umeona bwana? Yaani katika wale watu wa mwanzoni mwanzoni kabisa kuwa na ukaribu na Harmonize ni pamoja na H Baba, Dr. Kumbuka, Mwijaku. Umeona bwana, hawa ni walikuwa ni machawa wale wa awali kabisa. Umeona bwana. Kwa hiyo Dr. Kumbuka bwana amekuja kufunguka hivi karibuni kwa sababu siku ya jana alikuwa na tukio lake, akapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, na hapo ndipo alipohojiwa kuhusiana na mustakabali wa mahusiano ya Harmonize na KAJALA baada ya kurudiana kwa mara nyingine kama inavyoonekana katika mitandao ya kijamii. Ambapo Dr. Kumbuka bwana akaweka wazi kwamba kilichotokea bwana ni kwamba KAJALA ameshatolewa mpaka mahali na Harmonize, lakini pia vile vile kikubwa zaidi ni kwamba KAJALA kumbe ni mjamzito wa Harmonize. Kwa hiyo hii bwana ni siri nzito, ni jambo zito kwelikweli, ni jambo kubwa ambalo kiukweli hatukuwahi kudhania kwamba issue kama hii ndicho kitu ambacho kiko behind the scene, kwamba Harmonize bwana kumbe amempatia ujauzito KAJALA, lakini kwa mujibu wa Dr. Kumbuka ameliweka hilo swala bayana. Ukiachana na hilo pia vile vile Dr. Kumbuka ametilia mkazo akidai kwamba bwana nyota ya KAJALA ni kubwa kuliko nyota ya Harmonize. Ila wawili hao wanapendana kweli na kila mmoja anamuhitaji mwenzie. Umeona bwana? Lakini pia vile vile Dr. Kumbuka ametoboa siri nyingi kama nilivyosema, ukiachana na issue ya ujauzito kwamba KAJALA na ujauzito na ndoa inafungwa hivi karibuni, ni kwamba pia vile vile bwana Dr. Kumbuka ameweka wazi kwamba Paula bwana ameridhia. Dr. Kumbuka bwana anakuambia kwamba Paula mwenyewe ameridhia swala zima la binti huyu, sorry, Paula ameridhia swala zima la mama yake mzazi KAJALA kuwa katika mahusiano kwa mara nyingine tena na Na Harmonize, kwa sababu nafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni vipingamizi vikubwa vya Harmonize kuwa katika mahusiano na KAJALA ni issue ya Paula hapo kati. Kwa mujibu wa habari ambazo tulikuwa nazo hapo awali ni kwamba kulikuwa kuna maneno ambayo yalikuwa yanasemwa kwamba Paula bwana alikuwa hampendi Harmonize hata kidogo. Lakini kwa sasa hivi tokea Paula naye pia awe na mpenzi wake ambaye ni Marioo, baada ya Paula pia vile vile kuwa katika familia, yani kujenga familia, kuanzisha familia na Marioo, kwa sababu ni mama huyu Paula anaitwa Mama Amara. Kwa hivyo basi amekuwa yuko bize kweli kweli na familia yake na Marioo. Kwa hiyo yeye sio kipingamizi tena katika swala zima la mahusiano ya Harmonize na mama yake, yani KAJALA. Kwa mujibu wa maneno ya Dr. Kumbuka amesikika akisema kwamba Paula hana shida, ametulia na baba mtoto wake Marioo na wala sio kikwazo tena katika penzi la Harmonize na KAJALA. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile jambo hili bwana limepelekea comments zimekuwa ni nyingi sana. Yaani maoni ya wadau mbalimbali huko mitandaoni yamekuwa ni mengi, ukizingatia kwamba alichokizungumza Dr. Kumbuka bwana ni mambo mazito kweli kweli, kusema kwamba kuna ndoa inakuja. Maana tumeona hata Harmonize naye pia alidokeza kwamba anataka kumvisha pete KAJALA. Umeona bwana. Sasa Dr. Kumbuka kuja kusema kwamba kuna ndoa ni kitu ambacho kweli kabisa watu wameshtuka na wameona kwamba huenda likawa ni jambo la heri iwapo kama sababu kubwa ni issue ya ujauzito, kwamba KAJALA eti ana ujauzito wa Harmonize. Haya, kuna mtu amesema kwamba bwana Mungu niwe ikawe kweli. Kuna mwingine amesema kwamba bwana KAJALA ni mzee hawezi kupata ujauzito kwa sasa. Hii ni huyu amesema uongo. Kuna watu hapa naona kwamba Dr. Kumbuka amesema uongo kwani KAJALA umri wake kidogo umeenda. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana hiyo mimba labda Harmonize atakuwa amepakaziwa. Kuna mtu anasema kwamba bwana huyu si ndo dalali maneno wa jua kali au sio yeye? Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana kwa hiyo acha wafunge ndoa kwani kuna anayekereka. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kuuliza hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.